Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umetupa kibali kuwemo nyumbani mwako Yesu. Tunakutukuza kwa sababu ni neema ambayo Mungu umetupa, ni nafasi ya upendeleo ambayo Bwana umeachilia katika maisha yetu, ili tukusanyike mahali hapa, tuendelee kukutukuza, tuendelee kukuomba, tuendelee kunyenyekea. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru mwenye nguvu. Paza sauti yako kwa jina la Yesu. Shukuru Yesu kwa ajili ya kukupa kibali. Ni kwamba tukustahili, lakini tumestahilishwa kwa njia ya msalaba, kwa neema ya Kristo ametustahilisha. Ndio maana tuko mbele zake, ndio maana tunasema naye, ndio maana tunasema asante. Ametupa pumzi, ametukirimia pumzi ya uhai katika jina la Yesu. Paza sauti yako, shukuru Mungu wako, mwambie asante kwa ajili ya siku nyingine, siku ya 17 ya kufunga na kuomba. Ni baraka na neema Yesu ambaye ametukirimia. Hatuna cha kulipa zaidi ya kupaza sauti zetu tukisema asante, tukikushukuru Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, tukikushukuru Yesu kwa unyenyekevu mkubwa. Asante, asante, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo, asante mwenye mamlaka, asante kimbilio. Tunakutukuza, ni wewe Yesu, tunakushukuru, ni wewe ambaye unatulinda, unatupigania. Asante Bwana. Paza sauti yako, mshukuru Yesu, mshukuru Yesu. Omba, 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 Pastor Gideon, omba, shukuru Bwana aliye hai.
Kwa ajili ya neema yako mtakatifu amani, tunakushukuru Bwana majeshi, maana wewe ni mtakatifu. Tunakushukuru Mungu mwenye uweza, maana wewe ni mtakatifu. Ee Bwana, ulitupa kibali cha kufika mahali hapa ndani ya siku ya leo, katika Ijumaa nyingine njema ambayo Bwana umeifanya, nasi tunakushukuru, maana Biblia inaniambia shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Nasi Bwana tumeona wema wako, nasi Bwana tumeona ukuu wako ndani ya siku ya leo. Tunakutukuza mtakatifu, tunasema asante, tunalinua jina lako. Mshukuru Bwana majeshi, anasema wanyofu wa mioyo ndio watakaomshukuru Bwana majeshi. Ungana sasa na malaika, maserafi, makerubi, ungana nao ndani ya sali. Tamka kwa imani yako, mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana asante kwa ajili ya wakati, kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya pumzi hai aliyokugharimia. Wewe ni mwanadamu tu, wala huna nguvu yoyote, wala huna uwezo wote, lakini Bwana amekulinda ni kwa nguvu zake. Yote tulivyo navyo, pumzi ya uhai, tumependelewa kwa sababu sasa wako watu wamepata ajali, wako wengine wamekwisha kufa, wako wengine wamekata tamaa, wako wengine wako ICU, lakini Bwana amekupa neema ya kuwa mzima hadi sasa. Si kwamba mema sana, sio kwamba wewe unatenda yaliyo mema ya kuzidi wengine, yamkini wewe ndiye ambaye haufai kuliko hata yule aliyeondoka duniani. Ni kwa sababu Bwana ana mpango nawe, ni kwa sababu Bwana ana nia na wewe. Mwambie Bwana ninakushukuru. Nafasi ya kuwepo duniani ni nafasi ya kutengeneza, nafasi ya kuwepo duniani ni nafasi ya kutengeneza. Mwambie Bwana ninakushukuru, maana Bwana umeniachilia uhai, maana pasipo uhai nisingefika mahali hapa, maana pasipo uhai nisingeweza kusema na wewe, maana pasipo uhai nisingeweza kukutumikia, maana pasipo uhai nisingeweza kufanya jambo lolote, maana pasipo uhai nisingeweza kuwa na familia, maana pasipo uhai, ona kila kitu ni ubatili. Nenda mbele za Bwana tu, mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana ninakushukuru. Ona kila kitu ni ubatili mbele za Bwana, kama vile Sulemani anaposema kila kitu ni ubatili, kila jambo ni ubatili hapa chini ya jua. Mwambie Bwana ninakushukuru, maana Bwana umenikarimia afya njema, umenikarimia afya njema, maana pasipo afya wala nisingefika mahali hapa, maana pasipo afya wala nisingekutumikia kama hivi nikutumikiavyo wewe, kwa sababu Bwana umenipa neema ya afya, umenipa baraka ya afya. Tunakushukuru Mtakatifu amani, tunasema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Ninasema asante kwa ajili ya familia ya watoto wako, nasema asante kwa ajili ya familia ya masi wako, ninasema asante kwa ajili ya madhabahu yako, ninasema asante kwa ajili ya familia zetu na jamaa zetu na ndugu zetu, wazazi wa kimwili na wa kiroho. Bwana majeshi uliowapa kibali, nasi leo tunakushukuru kwa ajili ya Mtakatifu amani, tunakushukuru hata kwa ajili ya eneo hili mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya anga hii Bwana majeshi, tunakushukuru kwa ajili ya Rubakaya, tunakushukuru kwa ajili ya Chanika, tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania, ninakushukuru kwa ajili ya Afrika, ninakushukuru kwa ajili ya dunia nzima. Wewe ni mtakatifu amani, ninasema asante Bwana uliachilia amani, uliyetupa uhuru wa kuabudu. Wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine zaidi yako. Tunainama na kuinuka tukiungana na maserafi na makerubi juu mbinguni, tukisema asante. Unastahili wewe peke yako kupokea sifa na utukufu, wala hakuna mwanadamu astahili. Wewe Simba wa kabila la Yuda peke yako unastahili. Wewe Simba wa kabila la Yuda peke yako unastahili. Endelea kumwambia Bwana asante. Yeye Mungu aliyekupa neema, yeye Mungu aliyekupa nafasi, mwambie Bwana ninakushukuru kwa ajili ya watoto wangu, ninakushukuru kwa ajili ya ndoa yangu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja Bwana majeshi, ninakushukuru hata kwa ajili ya majirani walioko karibu na madhabahu. Ee Mtakatifu amani, umewatunza na kuwahifadhi kwa neema yako Mtakatifu amani, kwa neema yako Bwana majeshi, maana hakuna mwanadamu awezaye kuongeza hata pumzi ya sikio lake, kwa sababu wewe Bwana unasema wewe ndiye Mungu mwenye kutuongoza, wewe ndiye Mungu mwenye kutulinda, wewe ndiye Mungu mwenye kutuokoa na mabaya, wewe ndiye Mungu wetu wa mema. Nasi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako, tunajua yako mengine umetuokoa Bwana, hata kama hatujayaona, lakini Bwana umetuokoa, lakini Bwana umetuokoa, lakini Bwana umetulinda, lakini Bwana umetuongoza, hata kama hatujayaona tunaamini Bwana umetupigania. Maana Bwana unasema wewe ni Mungu unayeona hata aliyejificha sirini. Nasi Bwana tunaamini yamkini adui alikuja kwa siri akaleta mipango ya siri, lakini Bwana ulitupigania, ulipigania madhabahu yako, ulimpigania masi wako, ulipigania kila moja moja. Nani ajuaye? Yamkini wakati unasafiri pale ambapo dereva alishika breki, ilikuwa ni ajali ambayo ilikuwa imepanga kutoa uhai wako, lakini malaika akamsaidia dereva naye akashika breki. Wewe ukaona ni tukio la kawaida, ila katika ulimwengu wa roho ilikuwa ni tukio baya. Laiti kama ungeonyeshwa, wala usingekaa kimya, ungemshukuru Bwana, ungemshukuru Bwana majeshi, ungemshukuru Bwana majeshi. Nani ajuaye, wakati unatembea alikuwepo nyoka ameandaliwa kwa ajili ya kukugonga, lakini Mungu yeye akaliona hilo akamwondoa huyo nyoka. Yamkini ulimuona, lakini ukahisi kwamba wala hakufaa kuhusu, wala hakuhusu, ila labda aliandaliwa kwa ajili yako. Hebu jaribu kuanza namna hiyo, jaribu kuanza namna hiyo, uone ukuu wa Bwana jinsi anavyokuokoa dhidi ya mabaya yote. Kama alivyosema katika Biblia, akulinde na akuokoe na mabaya yote, akuponye magonjwa yako yote. Yeye ndiye Bwana. Nasi tunakushukuru Bwana, tunajua umetuepusha na mabaya, umetulinda na mabaya, umetulinda na nguvu zote za uovu. Wewe ni mtakatifu, hakuna aliye kama wewe, Simba wa kabila la Yuda. Leo ninakuita Bwana, leo ninakushukuru Bwana, leo ninainama mbele zako, leo tunasujudu mbele zako, tunasema asante Bwana. Hatuna cha kurudisha zaidi ya shukrani zetu, zaidi ya shukrani zetu Bwana. Sauti hizi Bwana zikawa harufu njema manukato mbele zako, zikawa harufu njema manukato mbele zako, kama ile sadaka ya Daudi, ile zaburi ya Daudi, kama ile sadaka ya Abeli, ikawe ni sadaka njema manukato mbele ya kiti chako cha enzi Bwana majeshi. Ukatusikia Bwana, ukatusikia watoto wako tukisema asante, tukisema asante. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru hata kwa ajili ya madhabahu, tunakushukuru hata kwa ajili ya huduma hii Bwana. Umezidi kuilinda, umezidi kuiongoza, umezidi kutuongoza, umezidi kutupa nguvu, hata pale adui alipoinuka, hata pale adui alipoinuka akajiingiza kwa siri kwa ajili ya kuleta woga, bado Bwana wewe ulipigana naye, bado Bwana wewe ulipigana naye, maana unasema wewe ndio ulimchagua masi wako mahali hapa, wewe ndio ulipanda madhabahu yako mahali hapa, nasi tuna imani na wewe, tunakushukuru Bwana, maana tunajua mpango wako hauwezi kushindwa, wala mpango wa mwanadamu siku zote utakuwa kwenye mikono yako na utafeli kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, usishindwe, usishindwe na jambo. Tunakuinua mtakatifu ndani ya siku leo, inasema asante kwa ajili ya mama, inasema asante kwa ajili ya baba, inasema asante kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umempa nguvu katika siku ya 17 ya semina njema mtakatifu amani, umempa kibali kufika mahali hapa. Nakushukuru kwa ajili ya maana Bwana umeweka utayari, maana Bwana umeweka utayari, na Biblia inaniambia tunahitaji utayari ili kumwona Bwana, tunahitaji kujikana ili kumwona Bwana. Nasi Bwana tuko mbele zako mtakatifu amani, tukileta ibada hii, tukileta ibada hii, tukileta ibada yetu Bwana, ibada ya moyo, ibada ya moyo, ibada ya moyo, tukisema asante kwa ajili ya utukufu wako, tukikushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako, matendo makuu uliyofanya. Sisi ni wanadamu Bwana, yamkini hatustahili kabisa, wala hatufai kabisa, bali akatutaka tuenzi, lakini Bwana majeshi, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tukikushukuru Bwana. Wewe Mungu unatustahilisha nasi Bwana, leo tunakuita Bwana mtakatifu amani. Wewe Mungu
Nenda mbele za Mungu sasa, mwambie Bwana, najitakasa mbele zako. Omba rehema, omba rehema kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Mwambie Bwana, popote nilipojikwaa, ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe. Omba kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninaomba rehema yako na rehema yako Bwana majeshi, ukatulehemu mtakatifu amani. Tunaomba rehema Bwana majeshi, Bwana ukaturehemu. Wewe Mungu unasema una warehemu wote wanaokuletea, ukasema katika Biblia, yeye aungamaye dhambi zake yeye atafanikiwa, yule atakaye kuzipata shingo itaharibiwa. Nasi ndani ya siku leo tunashuka mbele zako kwa moyo wa toba na shukrani, tunashuka mbele zako kwa moyo wa toba na rehema. Bwana ukatutakase kabisa, ukatusafishe kwa damu yako zamani. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, wala hatujaja mbele zako kubishana na wewe, hatujaja mbele zako kubishana na wewe, bali Bwana tuko mbele zako tukiwa kama ua, tukiwa kama ua. Tunahitaji Bwana ukatuhurumie. Tunaomba Bwana pale ambapo tumeenda kinyume, pale ambapo tumefanya makosa, Bwana majeshi ukatuhurumie. Mfalme amani, wewe wajua siri za mioyo yetu, wewe wajua mawazo ya mioyo yetu. Ndio maana ukasema mawazo ya mwanadamu toka ujana wake ni mabaya tu. Nasi Bwana majeshi, ndani ya siku leo tunaomba utakase, tunaomba rehema. Yamkini iko mahali ambapo tumeenda kinyume na njia zako Bwana, yamkini ulitaka tupite njia nasi tukagoma tukapita njia nyingine. Mtakatifu amani, yamkini ni kwa tamaa zetu au vile tunavyo sisi kama wanadamu, lakini ndani ya siku leo tumegundua Bwana tunahitaji kupatana na wewe, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji kupatana na wewe, maana Biblia inaniambia angalia, ndege wawili hawawezi kuruka pamoja wasipofanana. Nasi ndani ya siku leo tunaita damu ya mwana kondoo ikatutakase Bwana, tunahitaji kufanana na wewe ili Bwana tukakusikia, ili Bwana ukawe pamoja nasi. Tunaomba ukatulee Bwana, omba rehema, omba rehema, omba rehema, mwambie Bwana akurehemu. Unajua wewe wajua nini umefanya, na hata kama unahisi hakuna ulilofanya, sikia, mwanadamu mawazo yake ni mabaya. Katika mwili yakawa ni najisi, katika mawazo. Mtakatifu amani, inaondoa kwa damu ya mwana kondoo, inaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye masikio, hayo masikio kwa damu ya Yesu Kristo. Fahamu yangu Bwana, hiyo fahamu kama iliweza kushika mambo yasiyofaa, fahamu zetu kama ziliweza kushika mambo yasiyofaa, ndani ya siku leo tunatakasa kila memori mbaya, tunaifuta katika ufahamu wetu, katika ufahamu wetu, katika jina la Yesu mwana Mungu, damu yako thamani, weka damu ndani na kutakasa ndani ya mioyo yetu Bwana, kama viko vitu ambavyo tulivishikilia Bwana mateso, na vilitengeneza uovu, na vilitengeneza hasira, na vilitengeneza uharibifu. Bwana mateso, leo tunaachilia kwa damu ya mwana kondoo. Kama wako watu ambao tuliwashikilia, kama wako watu ambao tuliwabeba, kama yako mawazo mabaya ambao tuliyabeba, kama ziko picha mbaya ambazo tulizibeba, ndani ya siku leo tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajitakasa Bwana kwenye kisima, kwenye kijito cha Maji ya damu ya Yesu Kristo kwenye kijito cha maji ya uhai tunazama ndani ya siku leo. E Bwana ukatutakase, tunazama kwenye kijito cha mto Yordani. E Bwana ukatutakase kama vile ambavyo Naamani alimwagiza Elisha alimwagiza Naamani aende pale Yordani akajichovya mara saba. Nasi ndani ya siku leo tunajichovya kila roho, kila uovu, kila uovu, kila dhambi ya siku leo tunaomba Bwana, tunaomba Bwana ukatutakase, ukatutakase hizo dhambi zote, hizo dhambi zote, uovu wote, uovu wote, kila mawazo mabaya ndani ya siku leo kwenye madhabahu yako, kwa watoto wako. E Bwana ukatutakase. Tunaomba rehema hata kwa ajili ya familia zote, tunaomba rehema hata kwa ajili ya watoto walioko kwenye viuno, tunaomba rehema hata kwa ajili ya ndoa, tunaomba rehema hata kwa ajili ya kazi, tunaomba rehema hata kwa ajili ya biashara, tunaomba rehema hata kwa ajili ya madhabahu yako, inaomba rehema kwa ajili ya viti vyote, inaomba rehema kwa ajili ya vyombo vya muziki, inaomba rehema kwa ajili ya vyombo vya sadaka, inaomba rehema maana Bwana yamkini kuna yuko adui ambaye aliweka najisi kwenye vyombo kwa damu ya mwana kondoo, inaachilia damu ya mwana kondoo ikasafisha katika jina Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunaomba Bwana ukarehemu, tunaomba Bwana ukaturehemu. Huyo adui ambaye alikuja kwa siri akataka kupanda mapando ya uovu kwa damu ya Yesu Kristo inang'oa, kwa damu ya Yesu Kristo inaachilia damu ya mwana kondoo, inaachilia damu ya mwana kondoo, adui ana mamlaka katika jina la Yesu mwana Mungu. Rehema yako Bwana ukatutakase wote, ukatutakase wote, ukatutakase kabisa, ukatutakase kwa damu yako thamani, ukatutakase kwa damu yako thamani, kama unavyosema Bwana, wewe Yesu alikuja kufanyika laana ili sisi tuwe baraka katika jina la Yesu mwana Mungu. Basi lao damu ya Yesu Kristo tunaimwaga mahali hapa, damu ya Yesu Kristo inaimwaga kwenye eneo lote, eneo la Chanika, damu ya mwana kondoo, eneo la Chanika, damu ya mwana kondoo, Arubakaya, Jaguari, kote Bwana tunamwaga pote walipo washirika, pote wanapo sikia sauti, inamwaga damu ya mwana kondoo, inatakasa, inatakasa, inaitakasa Chanika, inaitakasa Ngai, inaitakasa Ngai, inaitakasa Ngai kwa damu ya mwana kondoo, inaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunatakasa, tunatakasa anga, tunaitakasa ndani ya siku leo, tunaitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mawazo tunatakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatakasa, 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 tunatakasa kila kitu tunakitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, tunakitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunatakasa. Jitakase, jitakase, mwambie Bwana, inaomba ukanirehemu, inashuka mbele zako kabisa, inashuka, inakiri mimi ni mkosaji, inakiri wala mimi sistahili kabisa, wala mimi sistahili kabisa. Vile unavyokiri ndivyo inavyokuwa. Kiri kutoka ndani ya moyo, mwambie Bwana, kwa sababu anaona ndani ya moyo wako vile unavyokiri, vile unavyotubu, vile uchungu wako ulivyo ndani, ndivyo unavyomaanisha. Mwambie Bwana ndio, mwambie Bwana ndio, mimi nimekosa, ninahitaji neema yako, ninahitaji neema yako, ninahitaji neema yako katika jina la Yesu mwana Mungu, kwa damu ya mwana kondoo tunasema asante, maana Bwana wewe umeturehemu. Tunasema asante maana Bwana wewe umetutakasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa uwezo wako tunasema asante maana Bwana tumepata kibali mbele za uso wako, tumepata kibali mbele za uso wako katika jina la Yesu mwana Mungu, katika jina la Yesu mwana Mungu. Ndani ya sasa enda mbele za Bwana, haribu kila roho za uovu ambazo zimesimama, hizo roho za uovu ambazo zimesimama kwa ajili ya kuzuia rehema katika madhabahu ya Bwana. Hizo roho zote za giza, hawakuanga wakuu wa Wajemi, hayapiga safisha waliosimama katika ibada ya leo, waliosimama kwa ajili ya kufunga watoto wa Bwana wasifike kwenye madhabahu. Hizo roho zinazozuia watoto wa Bwana wasifike kwenye madhabahu kwa damu ya mwana kondoo, hayapiga, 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 teketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, moto unawaka, moto unawaka, washa lao, washa lao, wanajeshi wa Bwana, washa lao, usichoke kwa damu ya Yesu Kristo, washa moto, washa moto, mwambie, mwambie Bwana, inakamata, inakamata, inakamata kila roho iliyoshikilia, kila roho iliyokamata, kila roho iliyoshika ndani ya siku leo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Hizo roho inateseka, hao wakuanga wako Wajemi, tunawakamata, tunawapesa kwa damu ya mwana kondoo, inawasha moto, tunatuma malaika mikale na upanga moto, na upanga moto, akakata kila roho za giza zilizosimama katika anga ya Chanika, zilizosimama katika anga ya Chanika, zilizosimama katika anga ya Rubakaya, zilizosimama ndani ya Sugwani, zilizosimama ndani ya Kanzuma, zinazuia watoto wa Bwana kufika kwenye madhabahu, zinazuia, zinafunga watoto wa Bwana, zinawekea roho za uvivu, zinawekea roho za uvivu. Hata wanapokuja, mtu anakuja mara moja, anapotea.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo tunakamata hizo roho, tunakamata hizo roho, hizo roho za kukamatwa, hizo roho za kufungwa zitoka kuzimu ndani ya siku leo, inapiga, inazapesa huyo malaika Mikaeli na majeshi yake, na majeshi yake anakamata hizo roho za mizimu yote iliyokataa ibada, iliyokataa ibada, iliyoweka maagano hapo zamani ya kwamba hakuna mtu atakayeabudu, ya kwamba hakuna mtu atakayefika kwenye madhabahu, yeyote atakayekachanika naye watamchana. Na siku leo tunakataa wana mama ya kondoo, tunakataa wana majeshi, tunakataa wana majeshi, hiyo mizimu wamelichanga maneno wakatoa ya sadaka ya damu ya wanyama wakanaweza kwa damu ya Mwana-Kondoo nasi tunajua damu Yesu Kristo, damu Yesu Kristo tunaweza waweza wala mtakatifu maneno yao waliotamka juu ya madhabahu za Bwana ndani ya siku leo inapesa maneno yao waliotamka juu ya watoto wa Bwana inapesa inaharibu kwa jina Yesu. Iache ya ibilisi anaweka roho za uharibifu hata kwenye ndoa za watoto wako, ananyima utulivu, ananyima utulivu ili Bwana kuleta mitego ya kuwafanya wasikuabudu. Mtakatifu amani inapiga anawakosesha amani, anawakosesha amani, anawakosesha amani, anaingiza roho za mapepo kwa wanaume, anaingiza roho za mapepo kwa watoto ndani ya siku lao. Tumejua chama zake inatuma malaika Mikaeli rababababa rembosekeyemo riapasakeyemo riapaseyemo riatarebasaka, inatuma moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, seteri moseka, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, unawaka, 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 unawaka hayo mapepo ya njiani, hayo yote yanayozuia kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, yanayokamata malango yao, yanayokamata malango, yanayokamata lango la mji watanika ndani ya siku lao, tunapiga kwa jina Yesu, tunapiga hao waliowekewa roho za upepo wasifike kwenye madhabahu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Iwe ni majini, iwe ni wachawi, iwe ni walozi, wote inawapesa. Iwe ni wazee wa miji, iwe ni wazee wa zamani waliokufa, roho zao bado zinafanya kazi ndani ya siku lao. Hizo roho inazapesa, hizo roho pesa, hizo roho inazipeka pesa kwa damu ya Mwana-Kondoo, inazipeka kwa moto Bwana, inazipeka kwa moto Bwana, inazipeka kwa moto Bwana, inazikanga kwa moto Bwana, inazungusha kwa moto Bwana. Au majini wote, majini Msubiani, majini Misubisobe, majini Maimuna, majini Makata, majini Marwani, majini Mauti, majini Maaba, wote waliwekwa ndani ya chanika kwa lengo la kuharibu maisha ya watoto wako, kwa lengo la kuharibu watoto wako, kwa lengo la kuharibu huduma yako Bwana majeshi. Leo ninawafinya kwa jina Yesu, ninawafinya kwa jina Yesu, tunawafinya, tunawaharibu katika jina la Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, tunawasha moto, mishale moto, washa mishale moto, washa mishale moto, washa mishale moto, mishale moto, choma mishale, choma mishale, kama ule mshale ulioenda kwa hilo katika kifua cha Amo ndani ya siku lao, tunalosha wa mshale, tunalosha wa mshale moto katika jina Yesu mwana wa Mungu. Ndani ya sasa, fungua malango ya madhabahu, fungua malango ya madhabahu, tamka kwa imani, tunafungua malango ya madhabahu, tunafungua malango ya madhabahu katika ulimwengu wa roho. Kama wao walitamka maneno ya kufunga malango ya madhabahu ili watu wasiongezeke ndani ya siku lao, tunafungua katika jina
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga hizo nguvu zote za kuzimu kwa jina la Yesu zilizosimama katika malango kuzuia kazi ya Bwana kwa jina la Yesu tunapiga, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Kila vizuizi ambavyo shetani anaviweka juu ya kanisa, juu ya madhabahu, juu ya watoto wake kwa jina la Yesu, Bwana Yesu, tunaondoa hivyo vizuizi kwa jina la Yesu, tunavipiga vizuizi vyote, tunang'oa kila kizuizi kwa jina la Yesu. Hizo kuta zilizojengwa kwenye ulimwengu wa roho kuzuia watu wasije, kwa jina la Yesu tunazibomoa kwa damu ya Kondoo, tunakataa kwa jina la Yesu kila mashetani kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu tunapiga kwa damu ya Kondoo, tunapiga kwa moto, tunapiga kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea hizo nguvu za giza ambazo zinaleta uzembe kwa watu, ambazo zinaondoa kiu ya kumtafuta Bwana. Hizo roho zote kwa jina la Yesu tunazikamata kwenye mfungo wa siku 40, tunaziangusha kwa jina la Yesu, tunazikemea kwa moto, tunazikemea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Achia, achia, achia nguvu zote za kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vita ya kimadhabahu kwenye ulimwengu wa roho, hiyo vita ambayo inaendelea kwa jina la Yesu, hayo mashetani ambayo yapo kwenye anga yachanika anga marubakaya yanapiga watumishi wa Mungu, yanawapinga kwa jina la Yesu, yanatawanya kundi la Bwana, tunayakamata kwa jina la Yesu. Hayo mapepo na mwana kondoo tunayapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila utawala, serikali zote za kuzimu, serikali yote ya kipepo ambayo imepangwa kwa ajili ya uharibifu kwa jina la Yesu, kila mashitaka yote ambayo shetani anatushitaki kwa jina la Yesu tunayapiga kwa damu ya kondoo, tunafuta kila nyaraka zote, tunachana chana kwa jina la Yesu, tunapiga kwa damu ya kondoo, tunawatundika hao watesi wa kanisa kwa jina la Yesu, tunapiga hizo roho za Farao, hizo roho za Herode tunaziangusha kwa jina la Yesu, hizo roho za Yezebeli tunazipiga kwa damu ya kondoo. Bwana Yesu, tunakataa kila roho ya udumavu ambayo imeachiliwa Bwana, tunakataa kwa jina la Yesu udumavu juu ya huduma, udumavu juu ya maongezeko, tunapiga kwa jina la Yesu. Omba kwa Yesu, omba kwa jina la Yesu, piga hizo roho zote kwa jina la Yesu, zitoke kwa jina la Yesu. Tunapenya kwa damu ya kondoo, tunalazimisha, lazima tupite, lazima watu waongezeke kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya kondoo. E Bwana, tunavuka hiyo mipaka iliyochorwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba hakuna kanisa litakaloongezeka wala kuzidi watu kadhaa. Tunaivuka hiyo mipaka, tunaing'oa kwa jina la Yesu, tunapenya kwa damu ya kondoo. Jehova, tunatangaza jioni ya leo ya kwamba ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu, na kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu kwa jina la Yesu. Rikamakandabo, rikamakandabo. Yesu, shuka mahali hapa, tupiganie watoto wako wa Yesu. Tunakuita hii siku ya 17, tunaita ushindi wako kwa jina la Yesu, tukikataa kila mipango yote ya kuzimu, kila mipango yote inayoandaliwa, wale maajenti wanaotumwa kwenye madhabahu ili kuharibu, tunawakamata kwa jina la Yesu. Maajenti wote tunaita moto juu yao, kila ajenti ambaye anaingia kwa siri ili kuleta uharibifu, e Bwana, tunamkataa kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba nguvu yako ikamsambaratishe akafichuke kwa jina la Yesu. Tunawafyeka hao wachawi kwa jina la Yesu wanaotumwa kwa ajili ya uharibifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunatuma watu wako kila mahali kwa jina la Yesu, njia panda kwa damu ya kondoo, tunatuma moto wako kila sehemu kwa jina la Yesu, tunatuma moto wako kila siku kwa jina la Yesu, kila nyumba, kila mtaa, kila kona, moto wako uwake Bwana, uwake moto wa Injili, moto wa maombi, moto wa Yesu uwake kwa jina la Yesu. Huu moto ukafuatilia kila mtu ambaye Bwana amekusudiwa kwenye madhabahu, lakini ameshikiliwa na nguvu za kuzimu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, aachiliwe, aachiliwe mara moja, aachiliwe kwa damu ya Yesu, aachiliwe kwa moto, aachiliwe kwa moto, aachiliwe kwa moto, aachiliwe kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Ita moto, ita moto juu ya anga, ita moto juu ya madhabahu, ita moto juu ya anga hili, ita moto juu ya kanisa, ita moto kwa jina la Yesu. E Bwana, tunahitaji utisho wako mahali hapa, moto Bwana, tukuone. Ori masaka, eri masaka, rikamandorabasa, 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 rikaba, rikaman, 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 rikamandaraba, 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 rikamandaraba. Tunabomoa hizo madhabahu zao, tunapiga huo uchawi wa njia panda, huo uchawi wa makaburini, huo uchawi wa manuizo, tunapiga uchawi wote wa mafundo, tunapiga uchawi wote wa kuchoma, tunapiga uchawi wote wa maneno, tunapiga uchawi wote wa kafara kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa damu ya Yesu. Teketea nguvu zote za kuzimu kwa jina la Yesu. Mnaopinga huduma hii, mnapinga kanisa, mnapinga watu wenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu ninakataa jina la Yesu. Hiyo roho ya kurudisha watu nyuma na ikemea, kemea hiyo roho ya kurudisha watu nyuma. Watu wanakuwa wanataka kuabudu, lakini shetani anawazuia. Paulo anasema nilitaka kuja kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Nami nasema kila aliyezuiliwa kwa jina la Yesu aachiwe kwa jina la Yesu, awe mwanamke, awe mwanaume, awe kijana, awe binti, awe mtoto, awe mzee, aachiwe kwa jina la Yesu. Nasema ewe shetani, achilia watu wa Mungu waje wamwabudu Bwana. Achia, achia miguu yao, achia fahamu zao, achia kwa jina la Yesu. Piga wana mwana-kondoo, piga kwa jina la Yesu, waachie, waachie, achia, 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 achia watu kutoka kila pande, waje kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana inafunuliwa, nasema achia, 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 achia shetani, achia kuzimu, achia giza, achia, achia kila uzembe, kila usingizi wa kiroho, rikapakata dharura za kichawi, dharura za kishetani, mioyo migumu ya kipepo ambayo
Inawekwa juu ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu, na ing'oa hiyo mioyo ya hiyo mioyo ya mawe iwapo mioyo ya nyama kwa jina la Yesu. Rimasaka, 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 piga kwa jina la Yesu. Omba kimaanisha, hapa ndipo ambapo tunatakiwa tumshinde huyu adui kwa jina la Yesu. Rikasakapa, rikamandosaka, pigwa, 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 jeshi lote la kuzimu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa mitambo yenu naipiga kwa jina la Yesu, kila rada zenu nazipiga kwa jina la Yesu, naunguza kila mitambo yenu ambayo mnaitumia kwa ajili ya kutraki makanisa na kata kwa jina la Yesu. Bwana onekana, rikasaka, rimasaka, endelea sasa kupiga, omba kwa jina la Yesu. Hili ni ombi ambalo lazima tuliombe kwa kina, maana adui anajinua juu ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Lakini Biblia inasema hakuna uchawi wala uganga, hakuna silaha itakayoinuka na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Rikamakato, rikamakato, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila silaha zote anazozitumia kuzimu nazikataa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ita moto wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga mashetani, piga majini, piga hayo maroho yanayorudisha watu nyuma kwa jina la Yesu. Yamewakamata, lakini leo tunatangaza hayo maroho lazima yaachie, yanawachia, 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 yanawachia kila mtu Bwana ambaye ulimkusudia awepo mahali hapa. Wengine walikuwepo wakaondolewa na hiyo nguvu za giza, wengine wakaondoka kwa kutokujisikia, lakini Bwana ninawaita tena, ita, ita, ita kila mtu aliyekusudiwa kwenye madhabahu. Tunawaita, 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 ita kwa jina Yesu, ita wanaume, ita wanawake, ita mabinti, ita vijana, waite, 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 njoo, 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 njoo kutoka kila pande, njoo kutoka kusini, njoo kutoka magharibi, njoo kutoka kaskazini, njoo kutoka mashariki, njoo, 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 tunawaita, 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 tunawaita kwenye kuondoka, tunawaita, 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 tunawaita kwenye hekalu la Bwana, tunawaita kwenye hekalu la Bwana, tunawaita kwenye nyumba ya Bwana, tunawaita waje, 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 waje kwa jina la Yesu, waje wasome, waje wasiosoma, waje wanaume, waje kwa jina la Yesu, waje walevi, waje makahaba, waje wachawi, wakutane na Yesu. Tunawaita, ita, ita walioko sokoni, njoo, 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 walioko ofisini, njoo, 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 walioko nyumbani tunawaita, walioko njiani tunawaita. Sauti ya moto aliye nyikani ya Ramasaka inawaita, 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 inawaita. Tengenezeni njia za Bwana, nyosheni mapito yake. Tunawaita, ita, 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 ita watu wa jina la Yesu waliokamatwa. Wengine wana mawazo ya kuja, lakini shetani anawazuia kama ambavyo alimzuia Paulo. Tunasema achia, njoo, njoo, ita, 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 tunawaita, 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 ita kwa jina la Yesu, ita kwa damu ya Yesu, ita, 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 omba wewe kwa jina la Yesu, ita, rikapakasa, rikamandosa, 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 rikababa, rikababa, rikaba, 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 ita, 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 ita kwa jina la Yesu. Tunawaita tena, tunawaita tena, hii sauti ikapenye kwenye ulimwengu wa roho. Tunawaita waje, waje, tunatuma hata wajumbe ambao ni malaika kwa jina la Yesu, wakawaingie, wakawalete mahali hapa. Wengine Bwana watoke hata kwenye ndoto waone wakiitwa kwa jina la Yesu, waje wenyewe, waje, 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 rikabaka, rikamando, rikaba, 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 njoo kwa jina la Yesu. Tunawaita, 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 ita wewe, yawezekana umewakaja, ita watara, ita, ita ukimaanisha, ita huyo jirani, ita kwa jina la Yesu, ita, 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 ita waje, ita waje. Yesu anamakata, wanasikia, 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 hakuna wa kuwazuia kwa jina la Yesu. Hii sauti ya Bwana inapenya, sauti ya wengi inapenya. Tunaangusha jeshi lote ambalo linazuia sauti isipenye. Nasema tunapenya, njoo, tunawaita, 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 ita, ita, ita waje.
Itawaje, wanakuja, wanakuja, wanakuja kwa jina la Yesu. Hakuna kuwazuia. Rikasakatapa, tunasafisha njia, tunaita moto kwenye njia zao kwa jina la Yesu. Bwana waje kwa jina la Yesu. Hivyo vizuizi tunaviondoa. Ita, ita, ita watu walioko Rubaka, walioko Kibadeni, ita walioko Zingiziwa, ita walioko Zingiziwani, ita walioko Chanika, ita walioko Dar es Salaam, ita walioko Tanzania, ita, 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 ita walioko Afrika, walioko Ulaya, walioko Asia, ita, ita, wanakuja, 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 rakatapa, rakatakapa, rakatakapa, ita kwa jina la Yesu. Hii sauti inapenya kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayezuiliwa tena kwa jina la Yesu. Omba ukimaanisha, hakuna kuzuia tena, hakuna kuzuia tena, hakuna kuzuia tena, hakuna kuzuia tena. Kila vizuizi vinatolewa, vinaondolewa. Bwana anaingilia kati, anawavuta. Bwana Biblia inasema Yesu akiinuliwa juu atawavuta wengi kuja kwake. Nasi Bwana tunasema huu ni wakati wako wa kuinuliwa juu, ili Bwana walio wengi waingie kwenye mlango wako, waje kwa jina la Yesu. Ita, ita, ita sakapa, ita mashaka, ita mandosaka, ita mandosaka, ita mandosaka. Omba Bwana Mungu, rikabakataraba, rikamandorobasuka, rikaba, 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 rikasuka, rimaso, riamasa, katapakato, rikasakatapa, rikamandorobasaka, rikamandorobasaka. Endelea kuwaita, waite, warike, warike, warike kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, tunatuma mwaliko kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Tunapoendelea na ya maombi, tunatuma mwaliko majumbani, tunatuma mwaliko maofisini kwa jina la Yesu. Tunawaita waliozuiliwa, tunawaita waliokamatwa, tunawaita walio wagonjwa, tunawaita waliouziwa, tunawaita ita rikasa rikasa rikaba rikasa rabasa rabasa raba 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 rimasakata rikamanso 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 rimasakata rakata rakata pa shakata rima ripa ripa risokota rikosa rikabosa rikabaso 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 rikabaso. Moto moto kwa jina la Yesu. Wanaachiwa, wanaachiwa waliofungwa, wanaachiwa wanaozuiliwa, wanaachiwa kwa jina la Yesu. Milango inafunguka, mlango wa wokovu unafunguka kwa jina la Yesu. Ita, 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 ita kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana tunaita maongezeko ndani ya kanisa, tunaita Bwana tuongezeke, watu wa Chanika waokolewe, kanisa liongezeke kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya kudumaa, roho ya utasa, roho ya kutokuendelea, tunaikemea kwa jina la Yesu. Tunaita maongezeko, maongezeko Bwana, tuongezeke wanaume, tuongezeke wanawake, waongezeke mabinti, waongezeke vijana, waongezeke. Tunaita maongezeko kwa jina la Yesu. Baba, achilia maongezeko, tuongezeke, tuongezeke, ita maongezeko kwa jina la Yesu. Rikataka parabakatapa rikatakapa. Mitume walihubiri siku moja, waliokoka watu 5,000, waliokoka watu 4,000, waliokoka watu 3,000. Nasi Baba tunataka tunapotangaza habari zako watu waokolewe. Ita maongezeko Baba, tuongeze Yesu, tuongeze. Ita Mungu, tumsihi Bwana atuongeze kanisa kwa jina la Yesu. Yeye ndiye ambaye awezaye kuinua, yeye ndiye ambaye awezaye kuinua, anatuinua kwa jina la Yesu, atuinue kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ita na masakatapa, ita maongezeko, ita maongezeko, ita maongezeko, ita maongezeko, ita maongezeko. Tunaongezeka, hakuna kutuzuia, tunaongezeka kwa damu ya Mwana-Kondoo, tunaongezeka kwa jina la Yesu, tunaongezeka, tuongezeke, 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 tuongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Rikasakataka paraba, rikamando sakata paraba, rikamando sakapa. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana tutangaze, mwambie Bwana itangaze huduma yako. Heri masakatapa, bila sisi, bila yeye sisi hatuwezi tukajitangaza, hatutajifanya kwa chochote. Ori masakata paraba. E Bwana, tunaomba habari zikavume, habari zikatembee, habari zikapenye, habari zikasemwe kila mahali Bwana, imani ikatembee kwa jina la Yesu. Tutangaze Bwana ndani ya vinywa vya watu, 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 ndani ya vinywa vya watu. Mwambie Bwana tutangaze ndani ya vinywa vya watu kwa jina la Yesu. Rikamakata, rikamandorobasa, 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 rikatakaparaba, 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 rikamandosaka, rikamandosaka, rekatokasa, rekatokasa, rakatokasa.
Rakatakapa, rikasakatapa. Nenda mbele za Bwana sasa, omba juu ya uamsho. Bwana lete uamsho, watu wapende ibada, watu waombe, watu wafunge, watu wahubiri, watu watabiri. Bwana inue vipawa kwa jina la Yesu. Uamsho Baba, tunaita uamsho kama lile kanisa la kwanza lilivyokuwa na uamsho, kanisa la kwanza la Kristo. Watu waliamka, watu waliomba, watu walishinda kanisani wakiomba, watu walifanya kazi kwa bidii, watu walikutumikia kwa mali zao. Bwana, ninatamani hizo nyakati zirejee katika kanisa hili la Yesu. Baba, tunaita uamsho, amsha roho za watu watoke usingizini, watu waliolala, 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 wamelazwa usingizi wa kiroho. Ita Bwana waamshe, tunawaamsha tena, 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 tunawaamsha tena. Bwana leta uamsho. Yesu, mimi na roho ya uamsho, mimi na Roho Mtakatifu atembea kwa kila mmoja, kila mtu Bwana, awe ni wakala, awe ni ajenti wako, awe ni wakala wako, awe ni wakala wa falme za Mungu, awe ni wakala wa siri za ufalme wa Mungu, zikatangazwe kila mahali. Kwa damu Mwana Kondoo, tunaita uamsho Bwana, tuamsha Jehova kila mahali, uamsho, revival, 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 uamsho, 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 uamsho wako, uamsho Bwana, uamsho juu ya kanisa, wa damu Mwana Kondoo, uamsho, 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 rikataba, rikamando saka, rikamando saka, rikabakataraba, rikamando sika, rikapakataka, rikatakapa, rasa, rasa, rimasaka, rimasaka, yamandorosa, yamandorosa, ripakatakatakata, reketekesakata, reketekesekiriba, reketekirimandosa, reketekiribakoria, rikasakatapa, by power, by force, lazima Bwana uria masaka, watu wanaamushwa, watu wanaamuka, wanatoka kwenye usingizi wa kidini, usingizi wa kutegemea nguvu za giza, usingizi wa kutokuabudu. Watu waamke Bwana, waitafute neema ya kweli, wacha watu waamshwe. Tunaamsha roho zetu Bwana, tunaamsha roho zetu za kukupenda, tunaamsha roho zetu za kukutafuta, tunaamsha roho zetu za kuomba, tunaamsha roho zetu za kuamini, tunaamsha roho zetu za kufunga, tunaamsha roho zetu Bwana, tuamshe Bwana, tuamshe Jehova, wa damu ya Mwana-Kondoo, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Rikamandara basandara bakandara, rikabakandara basandara bakanda. Nenda mbele za Mungu sasa, tunarudia hili ombi, hili ombi, omba kwa ajili ya maisha yako. Hebu piga kila nguvu za giza zinazofuatilia maisha yako, zinazofuatilia kizazi chako, kila mipango mibaya, roho za ajali, roho za mauti, kemea kwa jina la Yesu. Kataa kwa damu ya kondoo juu ya uzao wako, juu ya familia yako, kataa mabaya yanayopangwa na kuzimu. Ombea familia yako sasa, ombea watu wako sasa, ombea ndugu zako sasa, ombea wazazi wako sasa. Rikamando sakaramando rikatakaparaba rikatakaparabakando rikamandorobasakaraba rikarabakaraba rikarabakarabaka rikarabakarabakara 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 rikarabakarabakara. Wadama manakondo, wadama manakondo, wadama manakondo. Tunakemea kila mipango mibaya kwenye familia zetu, kwenye uzao wetu, kwa watoto wetu. Hizo nguvu za shetani zinazowazuia wasiende kwenye hatima zao, zinazowafanya wasisikilize wazazi, zinazowafanya wawe wavuta bangi, zinazowafanya wawe makahaba, tunazikemea hizo nguvu zote, tunazikemea kwenye maisha yetu, tunazikemea juu ya watoto wetu, tunakemea hizo roho za kutokusikia wazazi wanasema nini. Kwa jina la Yesu, kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea roho za uharibifu, kemea roho za uharibifu, kemea roho za ushoga, kemea roho za usagaji, kemea roho za bangi, kemea hizo roho, kemea roho za makundi, kemea juu ya watoto, kemea kwa jina la Yesu, na kukemea, na kemea, na kemea kwa jina la Yesu, na kuondosha kwenye familia wa damu na kondoo. Piga hizo roho kwa jina la Yesu, piga hizo roho kwa damu na kondoo kwa jina la Yesu. Roho za kuaibika kwa familia yako, kizazi chako kinakuletea aibu, kemea kwa jina la Yesu. Haujazalia shetani, umemzalia Bwana. Rikasakatapa, rikamasakapa, na Kemea hizo roho zote za migogoro kwenye ndoa, kemea, kemea roho ya kutokuelewana, piga, achia moto na mishale ya moto kwa jina la Yesu, toka, achilia hiyo ndoa, ewe shetani, achilia hiyo ndoa, ewe kuzimu, achilia hiyo ndoa kwa jina la Yesu, achilia familia, ndugu waelewane, achilia familia, wake waelewane wana wenzao kwa jina la Yesu, kemea, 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 kemea kabisa, kemea kwenye familia, kemea kwa jina la Yesu, kemea nguvu za giza, kemea roho za mauti, kemea roho za mauti, kemea hizo ajali, kemea hayo magonjwa, kemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hawatakufa kabla ya wakati, hatutazika kabla ya wakati, sintazikwa kabla ya wakati, wala sintazika mtu wangu kabla ya wakati. Nakataa kifo cha mapema, nakataa kifo cha kipepo, nakataa kifo cha ghafla. Nikasakataka paraba, ninavunja na kuharibu kila roho ya mauti ambayo shetani anaituma kwa jina la Yesu. Kemea kila aina yote ya nguvu za giza kwenye familia yako, piga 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga kabisa, piga kwa jina la Yesu. Ora masakatapa, oria masakatapa, piga piga, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, mauti na kufukuza kwenye familia, mikosi na kufukuza kwenye familia, aibu na kufukuza kwenye familia, vifo na vifukuza kwenye familia, magonjwa na kufukuza kwenye familia, umasikini na kufukuza kwenye familia. Hebu kemea kila kitu ambacho unaona hakipo sawa, ni wakati wa kukikemea kwenye maisha yako ya kiroho, kwenye familia yako. Ombe hata wengine kwa jina la Yesu, maana Bwana amekuweka uwe nabii wa familia, wa damu na kondoo. Kemea, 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 rikasakataka paraba rakataka paraba rikamando sakaraba rikamando robosaka rikamando robosa rikabarwa riakaba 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 rapakata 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 rapakata. Kemea, kemea, kemea kwa jina la Yesu. Achia, kamata, kamata, kamata. Jiombee, ombea mahitaji yako. Kwa nini uko hapa? Najua una mahitaji, omba mwenyewe, omba binafsi, mwambie Bwana atende jambo, atende jambo. Rikataka parabasaka.
Endelea kuomba katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Bwana ninakuhitaji. Hiyo haja ya moyo wako sema na Bwana, maana kitabu kile cha Yeremia anasema kwamba njoni tusemezane. Yeye Bwana anasema, yeye anasema Bwana niite nami nitaitika, nitaonyesha makuu magumu usiyojua. Mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Bwana ninakuhitaji katika huduma yangu, mwambie Bwana ninakuhitaji katika ndoa yangu, mwambie Bwana ninakuhitaji katika familia yangu, mwambie Bwana ninahitaji katika afya yangu, ninakuhitaji Bwana, ukanipatie ile haja ya moyo wangu katika jina la Yesu. Bwana, watoto wako wako mahali hapa, kila mmoja yuko haja na haja ya moyo wake. Bwana sema nao, Bwana ukakutana kila mmoja mmoja, sawa sawa na haja ya moyo, sawa sawa na haja ya moyo, sawa sawa na haja ya moyo, haja ya moyo, haja ya moyo, haja ya moyo, haja ya moyo. Bwana unaijua, enda kampe kila mmoja. Wewe anahitaji biashara, wewe anahitaji kazi, wewe anahitaji mtaji, wewe anahitaji uchumi wake uweze kupanda katika jina la Yesu. Sema nao Bwana, sema nao. Wewe anahitaji uzao, wewe anahitaji kufunguliwa katika vifungo. Bwana sema nao, maana Bwana anasema wewe wote ulikutana nao wenye mahitaji wote, wote, wote wenye ukoma, Bwana uliwaponya, wote wenye mapepo, Bwana uliondoa. Mtakatifu amani. Basi ndani ya siku leo Bwana mahali hapa tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji katika huduma zetu, tunakuhitaji katika vipawa na karama, tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji Bwana majeshi, ukatuongoze, ukatuongoze Mtakatifu, ukatuongoze Mtakatifu. Tunakuhitaji katika familia zetu, tunakuhitaji Bwana majeshi. Ni haja ya moyo, ni haja ya moyo. Omba vile ambavyo unasaidiwa, omba vile ambavyo unahitaji. Bwana yuko mahali hapa ndani ya siku leo, anasema yuko tayari kukujibu, yuko tayari kukujibu, yuko tayari kukujibu. Biblia inaniambia sikio lake si zito hata asisikie, jicho lake linaona kila mahali, anakuona sasa, anakusikia sasa, sikio lake amelitega kwa utulivu, anakusikia sasa. Hicho unachokitamka hicho kitamke kwa imani, maana sheria anayeamini imani yake. Mwambie Bwana, inahitaji, inahitaji kwa imani yangu ukanitendea, inahitaji kwa imani yangu ukanionekania. Ramos.
Karima seterema rema setere baba baba baba. Ongeza viwango vya imani. Uko mtu mmoja bado kiwango chake cha imani kiko chini. Ongeza viwango vya imani. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia. Leo acha moyo wako unaenda kumalizwa na Bwana ndani ya siku leo. Leo acha moyo, leo acha moyo. Leo Bwana amesema, leo Bwana amesema anaimaliza. Riamateremo sababa yako riamamasepa yako riamasetere masaya. Leo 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 leo, wala sio kesho, leo wala sio kesho. Bwana acha moyo, acha moyo, acha moyo wangu. Bwana, endelee Bwana kuinua watoto wako, inua huduma Bwana, inua madhabahu, inua kila moja moja, inua karama, inua watoto wako Bwana. Wewe ni mwaminifu. Hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo. Uendelee kuinua watoto wako, uendelee kuinua majeshi yako Bwana, majeshi katika madhabahu, katika madhabahu wakubwa kwa watoto. Bwana inua, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo. Uchumi Bwana, ukaachilia uchumi kwenye madhabahu yako, ukainua uchumi hata kwa watoto wako, ukainua uchumi. Mtakatifu amani, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo. Ukatupe moyo wako kuchomekea, wako kuchomekea katika roho na kweli. Hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo, hiyo ni haja moyo. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Masaka ya moyo, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Katika jina la Yesu Mwana wa Bwana.
Rikamando robo sandara bakaitabo rikapakato shakata paraba rikamando sakata paramando. Endelea kumwambia Bwana shida ya moyo wako, mwambie moyo wako nini unataka, mwambie nini unataka, mwambie nini unataka, mwambie nini unataka, mwambie nini unataka. In Jesus mighty name. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa jina la Yesu. Ni nini unajua umebeba? Ni nini kinasibu moyo wako? Tumehudhuria siku ya 17 tukiwa mbele za Mungu tunamuita, tukiwa mbele za Mungu tunamlilia, tukiwa mbele za Mungu tunasema Yesu tusaidie. Ushokarabasaka urimasakaramandorobasaka, ule msaada utokao juu uwe juu yako kwa jina la Yesu, uwe juu ya familia zetu, uwe juu ya kila mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai tumeomba, amen. Amen. Bwana asifiwe. Tukae. Kaa tu popote hapo hapo. Unayechelewa unapitwa. Sisi hapa tumeshaomba dakika 50 na kitu. Baadaye tunaomba 10 za kukamilisha. Lazima tuombe saa moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mbona sauti hazitoki? Mko vibaya. Haleluya. Siwaoni vizuri, naomba msogee basi. Usipende kukaa nyuma kama wachawi. Hivi viti vipo mbele. Mbele kabisa Mama Irene, nikuone vizuri. Epi mbele kabisa nikuone vizuri. Mwana mbele kabisa hapo nikuone vizuri. Leo nataka niwaone vizuri kama mmeshakonda au bado. Bwana asifiwe. Mmeshapunguza kilo? Kilo zimepungua? Eh? Au mko vile vile? Zimepungua. Eti Gideon zimepungua au ziko vile vile? Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki. Wakati tunaomba nikawa najisikia kwamba kuna mtu unatamani umuombee ila hawezi kufika wala kwenye maombi. Amen. Kama una picha yake njoo na picha. Hiyo ndio imani. Amen. Tunapoomba unainua picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Foro kama mimi ninaombea pasipoti yangu kwamba ianze kuchafuka sasa, ianze kugongwa mihuri. Sababu haijawahi kugongwa muhuri hata mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo muda wote mimi nikiingia kwenye maombi niko nayo, Baba nisikie. Sasa hata wewe kuna kitu ambacho unatamani. Sema amina. Bwana asifiwe. Hivi unaelewa kitu nasema? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Hebu tusomee Waebrania 11. Bwana asifiwe sana. Unaona ndani ya hii, yani nakufundisha hii ni imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya hii passport nimeweka ATM zangu zote 4. Hata nikupe uwezo kwa kukuta hela. Si unaziona? Ngapi hizo? ATM ngapi? 4. Sasa hizi naziombea kwamba Mungu zisikae bila hela. Nataka hela. Itatoka wapi? Mungu ndiye anajua ndani ya siku 40. Si ndio hivyo? Hiyo yani nakufundisha imani. Sasa mtu ana ATM afu anaiacha nyumbani afu haina hata 100. Badala uje nayo huo unaishikashika huko unasema Mungu jaza hela au mjaza. Sema amina. Hivi uamini? Una Mungu jaza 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 jaza. Mimi kuna wakati nikifanyaga maombi ya kupata hela waga nasema naita, naita, naweka. Zinajaa kwa imani, nafungua mpaka mfuko wa begi najaza. Zikijaa nafungua na draw na si imani. Imani ni zaidi ya ukichaa. Halo? Imani ni zaidi ya nini? Kichaa. Kwa hiyo kama kuna kitu unataka kiombea, njoo nacho kiombee. Njoo nacho, usikiache nyumbani. Una mume anasumbua hataki kuokoka, njoo na hata na nguo yake, njoo na picha yake. Halafu uje mwambie Mungu mume wangu aokoke. Mungu atakuuliza ulishawahi kumwombea? Ulishawahi kubeba picha hata siku moja ukaja nayo kwenye maombi ukasema mtumishi, weka mikono huyu baba aokoke huyu, hata kama hakusumbui, kuokoka ni muhimu, asiende jehanamu. Sema amina. Imani, tusomee hapo imani hapo. Hilo neno limenijia.
Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Imani ni kuwa na hakika. Yaani ni uhakika, maana yake imani ni uhakika mambo yatarajiwayo.
Yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Zima hizi tu. Ni bayana ya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uhakika na imani ya kweli sio kile ambacho unakiona kwa macho au unakitegemea, ila ni kile ambacho hata kama hakipo ila unaamini kwamba kitafanyaje? Kitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsemi amina nyie? Enyi watu wachanika, nani aliyewaroga? Hebu nisomee Wagalatia 3 hapo. Inawahusu watu wachanika, naona hawaelewi. Tunaposema amina maana yake amina na yenyewe imani, maana yake iwe na iwe hivyo. Mtu mmoja tusomee Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Hujafikia pastor hapo?
Mstari wa kwanza, Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili,
Enyi watu wachanika mlio na akili,
ni nani aliyewaroga?
ni mchawi gani amewaroga mpaka msiseme amina? Bwana asifiwe sana. Biblia ngumu sana. Yaani eti enyi Wagalatia msio na akili. Sasa mtu anakuambia una akili uje uone. Siku moja Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma. Rudi nyuma nani? Huu kikwazo kwangu. Bwana asifiwe. Nikikwambia hivyo wewe, yaani ndo unashika mapepo, sikuelewa, kwambia wewe mama fulani, rudi nyuma, rudi nyuma shetani wewe, rudi nyuma shetani, huu kikwazo kwangu. Na kanisa unaama. Kusema mchungaji kanionaje, anawezaje akaniita shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutafutie hilo andiko hilo, alafu nije niseme ambacho nataka tuseme. Kitabu cha Mathayo 16:23. Mathayo 16:23 tusomee.
Akageuka akamwambia Petro.
Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu. Bwana asifiwe. Na wakati anamwambia sio kwamba walikuwepo wengi pale. Sasa hebu niambie, mchungaji anakuambia we shetani, toka hapa shetani. Si shetani tunakemea ndani ya mwili. Sasa anakuambia wewe fulani shetani, wewe spora shetani wewe. Utarudi kanisani hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuja kanisani, kama kuna kitu unataka ukiombee, njoo kwa imani, njoo nacho. Siku 40 ndugu zangu sio mchezo. Amen. Hautaona sasa, ila utaona. Utaona kabisa jinsi gani Mungu anafanya. Maombi ya siku 40 waga yana matokeo makubwa. Na mtaanza kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njoo na vitu kwa imani. Wangapi mna kadi za ATM?
Nyosha hivi. Ambao una ATM. Nyosha vizuri jamani. Ngoja nishuke niwaangalie vizuri. Wangapi? Nyosha vizuri. Mzee Saidi, wewe uligoma kufungua ATM. Ndio maana Mungu, yani iko hivi. Nyosha tena hivi. Ambao una ATM. Kafungua ATM dada, 10,000 tu. Kafungua ATM. Usipofungua ATM Mungu anajua hela una uwezo wa kuzitunza, wala hakupi hela nyingi. Na wewe una ATM? Mterevu ipo. Mwana za kwako zinatosha mfukoni. Tumpe. Miaka yote ulionayo toko zaliwa una ATM. Fungua ili uitapishe mizimu ya Kinyakyusa. Mzee, 10,000 ATM. Tena hiyo inawekwa si eti ulifungulia shilingi ngapi? Si 10,000. Vitu vingine vya imani. We Msukuma, Maria, fungua nini? Uzuri wa ATM 2,000 inaingia. Sio kwamba 2,000 itagoma kutoingia benki, inaingia. Hata buku inaingia. Ukweli uongo? Unatuma kwa simu, kama hujui uje nikufundishe. Ukimaliza biashara yako unatuma hata 1500. Sasa hesabu 1500 kwa mwezi shilingi ngapi ukiweka? Shilingi ngapi? 45,000 mchezo. Tatizo mnasubiri mpate hela nyingi. Bwana asifiwe. Mage fungua, mage wote hamna ATM. Ni nani aliyewaroga? Mama Zawadi, fungua ATM. Hey, wewe. Wewe. Fungua ATM. Bwana asifiwe sana. Sasa nyinyi ambao mna ATM, huo unakuja kwa imani na ATM yako kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu jaza pesa humu. Zitapatikana wapi? Mungu anajua. Utafanya kazi gani? Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Sasa kuna kipengele nataka tuje tudili nacho hapa kwa kumalizia. Nataka tumuombe Mungu atusaidie juu ya uchumi wetu. Tutaombea yote, lakini ndugu zangu, nimekuwa nikitafakari, fedha ni kitu cha msingi sana. Hela ni kitu cha msingi sana. Na lazima tumuombe Mungu atuinue, kwa sababu bila hela maisha ni magumu sana. Hela inaleta heshima. Lakini nishai kufundisha nikasema pesa ukiwa na hela, kuna maombi hautamuomba Mungu akusaidie. Halo? Hivi mtu kama Mo akiokoka leo atavunja mizimu ya babu yake? Mnijibu. Mtu kama Balesa aokoke leo atavunja madhabahu ya babu yake? Okay. Kwa nini tunavunja madhabahu za waliotutangulia? Hata wewe usipomuomba Mungu akakupa hela, wajukuu zako watakuvunja hata kama umekufa. Bwana asifiwe sana. Wajukuu wako watasema ise, ili ni pepo kutoka kwa babu. Babu alikuwa na kitu. Kwa hiyo wataanza kushughulikia mzimu wa babu hata kama ulikuwa umeokoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa watu wa Mungu lazima tumuombe Mungu atupe hela. Lazima tumuombe Mungu atupe hela. Hili ni ombi la msingi sana ambalo natamani tuliombe kwa akili sana. Tumuombe Mungu atufungulie milango ya baraka. Kwa sababu kila kitu duniani kinahitaji nini? Fedha. Amen. Kila jambo unaloliona. Kuna vitu vyako vimekwama kwa sababu hauna hela. Ila ungekuwa na hela ungekuwa umefika. Hata sisi hapa kanisani kuna vitu vimekwama kwa sababu hatuna hela. Hivi kwa mfano ingetokea hela ipo, tusingejenga kanisa la design hii kwanza. Bwana asifiwe sana. Lakini tusingekuwa na joto.
Tunatamani kanisa zima lingekuwa na nini? Na AC. Lakini tusingepiga simenti ambayo inabomoka hii, tungeweka tiles. Naona eh? Tusingekuwa tunatumia simu kuruka live. Naelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Tungekuwa na mazingira fulani. Kwa hiyo ukitafakari, mtu asije akakudanganya, huwezi kuitenga imani na hela. Hela na imani vinaendana sawa. La msingi uitafute katika njia ya nini? Ya kweli. Lakini pesa ni muhimu. Fedha ni muhimu. Hakuna siku ambayo hautotumia hela ndugu yangu. Ni ngumu kidogo hapa mjini, labda kijijini, lakini mjini kila siku lazima utumie. Hata ikiwa ni 1000 lazima itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye huduma ndugu zangu, hakuna sehemu inayohitaji hela kama kwenye huduma. Kwenye huduma kila siku hela inatakiwa, nisiwadanganye. Nilikuwa namwambia Gideon, nasema ndio maana manabii wa uongo wakishaona imeshindikana, anaamua tu afanye mpango. Kwa sababu huwezi ukaendesha huduma kwa maneno. Huduma inahitaji nini? Fedha. Nilikuwa namuomba kijana mmoja Jumapili aje atupigie kinanda, eti ananiambia 50,000. Nikamwambia shindwa kabisa. Yaani nichukue sadaka zote za Jumapili nikupe. Anataka 50,000, akipiga tindi tindi kinanda 50,000. Yule ambaye anatupigia kinanda alibanwa kazini. Lakini ni kwa sababu hatuna hela. 50,000 sio kitu, ila hatuna. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu, iwe ni maisha ya huduma, yawe ni maisha yako, tunahitaji fedha. Na mimi nimeanza kukuombea na naombea kila mshirika ambaye ni mwaminifu katika hii madhabahu, Mungu apate kumbariki, kwa sababu najua baraka ya madhabahu inapowapata watu, baraka inarudi madhabahuni. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ni maombi yangu kwamba Mungu ainue kazi unazofanya na biashara unayofanya. Amen. Lakini hata Jumapili hii nitasisitiza, ukitaka Mungu afanye agano na wewe la kiuchumi, la kifedha, ni somo lakini nakudokezea. Ukitaka Mungu afanye na wewe agano la kiuchumi, la kifedha, usipungukiwe. Hakikisha sehemu ya hicho unachokipata kuna sehemu ya Mungu. Unaelewa vizuri? Hata kama unapata 5,000, lakini unasema kuna sehemu hapa 2,000 nitatumia kwa Mungu, 3,000 ni ya kwangu. Mtu wa design hiyo kupita kwenye ukame ni ngumu sana, kwa sababu Mungu anasababisha upate ili kazi isikwame. Unaelewa vizuri? Ndio maana kuna wengine hata wakiomba kivipi, Mungu hawezi kufungua milango, kwa sababu anawajua mioyo yao na nia zao. Wakipata ni cha kwao, Mungu hana sehemu. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapotaka kufanya agano la kiuchumi, Mungu niinue, fanya maombi yafuatayo. Hata leo tutakapoenda kuomba, kabla sijakusomea maandiko, mwambie Mungu, inua kazi yangu, biashara yangu, niinue kiuchumi ili nikutumikie. Kwa sababu Biblia inasema tumheshimu Mungu kwa mali zetu. Ndio maana mimi hapa sitegemei kama nitakuja kupata mzungu, ila naamini Mungu ataleta watu ambao ni washirika na watainua kazi ya Mungu. Kwa sababu wakija wazungu, baraka wanaondoka nayo. Baraka ipo kwa mtu anayetoa. Amen. Ndio maana wazungu wamebarikiwa. Kwa sababu mzungu ana uwezo wa kuja hapa akasema nawajengea gorofa hata la milioni 900. Nyie mkashangilia mkasema kweli Mungu ambariki. Na kweli baraka zote ambazo mngechanga ninyi zinaenda kwa nani? Kwa mzungu. Ndio maana wapungukiwi wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kipindi ambacho nilisajili kituo cha watoto yatima, nikapata kabisa usajili niko nao tukiwa Zogowali. Na nikataka lakini kuna sauti moja ilinikemea. Yaani hii sauti nisikie inaniambia kwamba yani ni kama natoka kwa Mungu sasa nataka nitumie akili zangu. Na kweli ningetafuta wazungu ningewapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka atusaidie sisi, atuinue.
Ukisikia kuinuliwa na Mungu, Mungu anainuaga wanyonge hata zaidi yetu sisi. Lakini anatuinuaje? Lazima maisha yako, kipato unachokipata, kwa lugha nyepesi, uwe unajua kura na Mungu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Kuna mtu hapendi hela hapa? Hahitaji hela kabisa. Sema mtumishi, hela zinapita. Mimi hapana kwa kweli. Hakuna mtu asiyetaka hela. Mungu akusaidie sana. Tunapoomba siku 40, Mungu akufungulie mlango. Sehemu ambayo utakuwa unapata fedha bila kukwama. Kwa sababu najua una mahitaji, nahitaji nini? Fedha. Najua upo kwenye nyumba ya kupanga kwa sababu hauna hela ya kiwanja, hauna hela ya kujenga. Najua hilo. Hata kama umejenga kuna vitu unatamani. Kwa sababu kanuni ya mafanikio, ukipata hiki unaona hakitoshi, unahitaji kingine, si ndio hivyo? Halo? Kuna mtu leo anasema nikijenga basi, ila ukijenga utashangaa tu unatamani kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kila mtu anahitaji fedha ili apate kusaidika. Nitakusomea maandiko kadhaa. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Some Pastor Gideon.
Mhubiri sura karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Na fedha inaleta nini? La mambo sio moja. Usome andiko kwa kutafakari. Fedha inaleta jawabu la mambo yote. Ndio maana Mungu leo akikupa hela, maombi ya kuomba yatapungua. Ukweli uongo? Yaani leo Mungu ajaze mifuko ijae, uje uone. Auumwi, hauna njaa, nyumba nzuri, biashara nzuri. Unaomba nini sasa? Ndio maana kipimo cha kumpima mtu kwamba anampenda Mungu afanikiwe. Ila wewe mwenzangu na mimi, wewe leo siwezi kujua kama unampenda Mungu kweli. Wewe ndio unampenda Mungu kwa sababu una shida, hauna kitu. Na ndivyo ilivyo, watu wakiwa katika hali za chini wanaomba sana, wakipandishwa juu maombi yanafanyaje? Mimi nishamshuhudiaga tajiri mmoja Mbeya kanisani kwetu. Mama Mila kwa anamfahamu, anaitwa Mwaijuru nani? Mwaijuru. Yule jamaa ana hela. Ukisikia watu ambao ana hela, ana hela kanisani anatoa mpaka zaka milioni 20. Huyo ni wa mchezo? I say, namuomba huyo Mungu amlete. I say. Yaani pata zaka milioni 20 Gideon. Nina majaribu gani sasa? Bwana asifiwe. Zaka milioni 20. Anakuja na gari inaitwa Volvo. Yeye ana gari yake Volvo na mke wake ana gari inaitwa Volvo. Volvo ni magari makali sana ya Kimarekani. Sio gari ya mchezo. Wanakuja, lakini yule jamaa ukitangazwa, na alikuwa kiongozi pale. Ikitangazwa maombi siku 40, ukimkuta anaomba utadhani labda anadaiwa kodi. Jamaa anaomba mpaka shati lote linaroa kwa jina la Yesu. Yaani jamaa anaomba, ana nguvu ya maombi, lakini wakija kwenye michango ana shida. Ukisema milioni 10 ya kwake 5 ipo pale. Ila jamaa anaomba. Nikasema moyoni, nikasema Mungu ukinifanikisha sana na nataka nibaki kuwa kama huyu jamaa. Yaani ukiingia kanisani hautajua kama ana hela. Ila tu utamuona kwa sababu anavovaa vizuri na mwili wake mkubwa nini. Lakini unaweza ukadhani labda ana shida zimemkaba. Anaomba huyu jamaa, anaomba watu wa Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema mwenye nacho asiye nacho atapewa huyu. Biblia ilikuwa inamaanisha nini? Sasa mtu kama huyu anafanya maombi, anafunga siku 40 kwa uaminifu. Lakini unakuta mtu ni kapuku, hana kitu, hajafunga hata siku hii. Hata maombi aje, anakuja tu Jumapili. Sasa mchungaji niombee, yani mimi uchumi ni mgumu. Utaendelea kuwa mgumu. Sasa ili umjue mtu kwamba anampenda Mungu afanikiwe. Halo. Hata kwa wachungaji.
Hivi unaweza ukadhani mimi nampenda Mungu? Hujajua. Ngoja nizipate vizuri. Wachungaji wengi wanakesha na kulala makanisani kama hawana kitu. Ukiona mchungaji ameshafanikiwa na analala kanisani, muogope. Anapiga tatu kavu, muogope. Tatu kavu na wakati friji nzima imejaa vitu hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini baba yangu ambaye anakuja kutoka Mbeya kafanikiwa, ila bado ni hatari sana. Kafanikiwa na hela, ila anafunga na kuomba si kawaida. Maisha yake yote saa 10 yupo kanisani. Ila ni kuna muda anajifungia ofisini siku 3 anaomba. Sasa unajiuliza huyu jamaa anaombea nini? Mbona kama washirika nao ni askofu, kila kitu anacho. Kanisa lake liko stendi kabisa kama unavyoona Magufuli pale, liko pale. Huyo nanili nane nane. Hana shida. Ila bado anaendelea kufunga na kuomba. Huo ndio moyo wa kumpenda Mungu. Sema kumpenda Mungu. Sema amina. Sasa jizoeshe kuanza kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu, fedha ni kitu kidogo. Kuna vitu hautaomba, nataka nikwambie. Yani ndio maana siku ile nilikufundisha, sikumbuki kama unakumbuka, mwaka jana, mwaka juzi nilikufundisha hivi. Kuna kiwango cha fedha Mungu akishakubariki. Nisikilize, itakusaidia. Kuna kiwango cha fedha Mungu akishakubariki na ukafikisha kiwango cha kumpenda Mungu kiwango fulani kama Ibrahimu, kinaitwa kiwango cha utoshelevu. Yaani katika viwango vya kumiliki hela kuna kiwango kinaitwa certification level, kiwango cha utoshelevu. Hicho kiwango Mungu hata akitaka kukuchukua mnajadili kwanza. Bwana asifiwe sana. Anakuja anakuambia, mwanangu, wakati wako wa kuishi umeisha. Anamwambia hapana Mungu, sasa unanichukuaje wakati unaona nimeahidi makanisa matano sijayajenga? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wao watu wanaokuta, nishaonaga KKT moja inachangisha, mtu mmoja anasimama anatoa milioni 400 au 600 ile peke yake. Yaani mpaka watu wanatamani wampanguse viatu. Ila jamaa tu simple kijana anacheka. Mimi natoa milioni 400. Sio wewe ambao unaahidi 5,000 mpaka utumiwe message. Roho maskini itoke ndani yako. Yaani unaahidi laki mpaka upigiwe simu laki. Watu wanaahidi 400. Na hiyo 400 anayoisema sio kesho kutwa. Pale pale anaongea kwenye simu, kwa sababu siku hizi unaweza ukafanya muamala kupitia simu. Tayari imeshaingia benki ya kanisa. Halafu anasema tayari baba ni ndio imethibitishwa, mpaka mchungaji anatetemeka. Amini kama milioni 400 imeingia kwenye account. Unacheza nini? Sasa mtu kama huyo Mungu kumchukua ni ngumu. Huyo ni tunda. Huyo anafaa, huyo anahitajika kanisani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa unapofanya maombi ya Mungu nibariki, lazima uwe na sababu. Mungu nibariki, nitafanya hivi. Na kweli unachokizungumza kiwe moyoni. Usiongee tu ili mradi kwa sababu mtumishi kasema. Yaani wewe mwambie Mungu natamani. Yaani sikiliza nikwambie. Era ili uzipate kivyepesi. Nirudie tena. Jifunze kula na Mungu. Sawa? Hapa kanisani tuna mahitaji mengi. Una uwezo kumwambia Mungu, biashara yangu nayoifanya nikipata nataka nilete mifuko hata mitatu. Nimwambie mtumishi aite fundi apige plasta. Nataka nikwambie hata kama Mungu alikuwa hataki kufanikisha, lazima atakufanikisha. Unaelewa vizuri? Unaangalia kanisani, mbona kuna kitu fulani nakiona hapa kipo. Mungu ukinibariki nitanunua mic nzuri kabisa. Mungu nipe hela. Uje uone kama Mungu akupi hela. Shida kila siku wewe unaomba tu kwa mahitaji yako, baba mahitaji, baba si, no, utafuteni kwanza ufalme wa nani na haki, nayo yote utazidishiwa. Unanielewa kitu nazungumza? Fedha ni jawabu la mambo yote. Kuna vitu kishapata uombi. Mtu ambaye ana hela hatokemea mzimu wa umaskini, hawezi kuukemea. Ila sisi lazima tuukemee kwa sababu hatuna. Hello? Yaani wewe leo tuseme nani Chanika ambaye ana hela hapa Chanika? Ni nani ambaye anajulikana?
Mwalimu wewe ndio unajua nani ambaye ana hela hapa? Anazo nyingi? Okay. Sasa Kaniki hata akiokoka akahamia kanisani, unadhani yule atavunja mzimu? Umaskini? Katika umaskini, kamba za umaskini. Ila sisi lazima tuzikate kwa sababu kweli zimetuvaa, tuna hela. Unaweza ukakaa wiki nzima hujawahi kukamata hata 20,000. 20,000 nyingi. Kuna watu Chanika Dar es Salaam hata 5,000 kwa wiki hawezi kuipata. Lazima hiyo kamba ya kuzimu tuikate. Sasa fedha inarahisisha mambo. Amen. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya kukosa hela. Siku moja niliona rafiki yangu alipata ajali, Pascal Cassian, mnamfahamu? Alipata hela, aliteseka, wanampeleka huku wapi? Makonda akasema anamlipia milioni 70, wakampeleka India. Ikumbukwe aliugua kama miezi mitatu, anaomba misaada, watu wengine wanamtukana. Atembee yupo analia, nakufa, nakufa. Haya. Akatoa milioni 70, Makonda alikuwa mkuu wa mkoa, akapelekwa Dar es Salaam. Ndani ya siku 9 anarudi, jamaa alirudi anatembea amevaa suruali. Bwana asifiwe sana. Sasa nikawaza kwamba isingekuwa ile ya Makonda jamaa angekuwa alishakufa mpaka leo. Mpaka leo ni mzima. Sasa kwa mfano leo unapigwa ugonjwa, unaambiwa huu ugonjwa operation yake inatakiwa uende wapi? India ni mbali. Kuna wengine hata ukiandikiwa milioni 5 Muhimbili inakushinda. Ukweli uongo? Ndio maana unakuta mtu ana uvimbe wa miaka hadi miaka, uma anaishi nao. Ameubeba kama mtoto, hana hela, milioni 5 tu inamtoa roho. Je, angekuwa na hela? Watu wa Mungu, pesa ni nzuri sana. Bwana asifiwe. Usiishi kwenye maisha ya umaskini ukajifariji. Funga na kuomba Mungu akutoe. Wakati huo ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, ukifanya kazi kwa bidii na ukiomba kwa bidii, Mungu atakutoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naonaga hata tukiwa tunasafiri, labda umepanda ndege, fedha ni nzuri. Kuna VIP. VIP wakati nyie mnapewa, unajua ni kwenye ndege ni kuna pombe, bia tu unapewa bia. Unapewa bia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja nilikereka, lijamaa limekunywa halafu linakoroma. Nalisogea, nampiga kikumbo arudi huko. Lizeli moja. Yaani limelewa bia, lilikunywa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mle kwenye ndege kuna VIP mbele pale. Wakishaanza kugawa, nyie mtapewa labda chai au soda na nini zile na korosho. Ila ile VIP unaona wanasogeza pazia. Ina maana msiwaangalie wanachofanyaje, wanachokifanya. Tumepanda ndege lakini tunazidiana bwana. Kwa hiyo wakishafunga, mimi siku moja nikamuuliza yule mhudumu, hivi hao vipi ukikaa VIP? Akasema yani hapo wanakula wanachokitaka. Kama ni kuku wanaletwa, amerostiwa vizuri, yani wanapikiwa vizuri na anakula chochote anachotaka. Fedha, pesa. Mwambie mwenzako naifungulia hela kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umeelewa hiyo kanuni, ili upate hela lazima ujifunze kula na nani? Na Mungu. Bajeti yako isome na Mungu. Na kula hii inapeleka kwa Mungu. Hautapungukiwa. Hagai 2:8 Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama fedha ni ya Bwana na dhahabu ni ya Bwana, kwa nini sisi tusipate? Kwa nini? Yaani hapa haya maandiko nikiyasoma nawaza sana, na nataka nimuombe Mungu mpaka anidhihirishie, anifunulie kwa nini sisi hatupati hela kama fedha ni ya Bwana na tunamwabudu Bwana. Watu wa Mungu, fedha ina kanuni yake kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa umeokoka lakini ukawa huna hela. Fedha ina kanuni na njia za kupitia ili ije kwako. Sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ina njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji hela, watu wa Mungu.
Nisisitize tena, tunahitaji pesa, lazima tumuombe. Kumuomba Mungu akupe hela sio anasa, hujakengeuka, ni maombi, ni sehemu ya nini? Ya maombi. Nakumbuka kuna mchungaji wangu mmoja alikuwa anasema usiombe hela wewe, usimuombe Mungu hela, lakini mimi nampinga, lazima niombe hela. Kwa sababu kama unaomba Mungu akuponye, ni kwa nini usiombe Mungu akupe hela? Halo. Angalia Mithali 8:18 anavyosema, anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki. Kumbe heshima na utajiri vipo kwa nani? Kwa Bwana. Mithali 8:18. Tena anasema utajiri wa Mungu ni utajiri unaodumu. Mungu akiamua kukubariki na ukawa mwaminifu kwake, utajiri hautaondoka nyumbani mwako. Ndio maana wakina Ibrahim walibarikiwa mpaka kizazi chao chote kikabarikiwa. Mpaka leo tunawasoma ni matajiri wa kutosha. Chimbuko hilo wakina Suleimani, Daudi, wote matajiri. Sasa wewe ukifa leo, watoto wako utawaambia nini? Eti utasema niliwachia urithi wa Yesu tu. Hatutaelewa. Lazima uwe na cha kuonyesha. Yesu wangu alinipa hivi. Sema amina. Na ikiwezekana unawaambia vyote nilivyo navyo hapa, bila Yesu nisingevipata. Wanajua kumbe Yesu huyu ni wa faida. Huyu Yesu ni wa kufuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na hili andiko la muhimu sana tulitafakari wote. Isaya 45:3, tutafutie hapo Gideon. Hilo ndo nataka sasa nikuelekeze namna ya kuomba hapo. Isaya 45 mstari wa 3. Sikiliza, Mungu anasema nami nitakupa hazina za gizani. Kumbe kuna hazina ziko gizani. Sema amen. Kuna fedha imejificha, hazina za gizani, na mali zilizofichwa. Bwana asifiwe. Upate kujua kuwa mimi ni Bwana. Kuna hazina za gizani. Sema hazina za gizani. Sema tena hazina za gizani. Na mali zilizofichwa mahali pa nini? Pasiri. Yaani kuna hela hutakuja kuipata mpaka umeingia kwenye maombi. Kuna mtu amebana hela yako, Mungu anamsukuma kila siku ailete, lakini hawezi kukupa kwa sababu maombi ni kidogo. Siku moja tukiwa tunasoma, rafiki yangu alikuwa anaitwa Moses Kapaya, kwao Kivule kule. Sasa tulikuwa tumekaribiana na TRH bandarini pale hapo Kurasini. Asubuhi na mapema anaenda shuleni. Akapita hapo, kulikuwepo na siku hizi naona wamesafisha hapo Twalipo, ni kikosi cha jeshi kinaitwa Twalipo. Kulikuwepo uwanja tunakatiza hivi. Akaona mtu ameiba mafuta, kwa sababu kuna mananili mengi, masemi mengi. Akaona jamaa ameiba dumu la mafuta lita 20, kalificha. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, bwana mtumishi, hebu fungua Isaya 45:3. Nikaisoma, akasema sasa Mungu ametupa hazina iliyo gizani. Nikasema hazina gani? Akasema ni umeona jamaa ameficha mafuta, twende tuyahamishe. Nikasema hapana, huo ni wizi sasa. Si umemwona anaficha? Bwana asifiwe sana. Ili andiko waga silisahau. Nilikuwa sijawahi kukutana nayo. Yeye ndiye alinipa ile andiko mwaka 2010, anasema mtumishi, nimemwona jamaa kaficha mafuta, twende. Bwana asifiwe sana. Hazina za wapi? Ila tukwenda. Nilimzuia. Ilipofika kama saa 3:30 usiku akaamua aenda, akakuta jamaa ameshahamisha dumu lake, ameshakimbia. Bwana asifiwe sana. Hazina za wapi? Na mali zilizofichwa mahali pa nini? Pasiri. Unajua haya mambo yanazungumzwa kwenye Biblia ni halisi. Amen. Nakumbuka, ngoja nirudie ushuhuda. Nakumbuka tukiwa Zogwali ndo tumeanza tukiwa na maturubai. Nilikuwa kwenye maombi makali sana, nafunga kila siku. Nikaota ndoto nafukua hela kwenye udongo, nafukua. Hiyo ndoto ilirudia kama mara tatu. Baadaye nilikuwa naongea na mtumishi mmoja akasema, Isaya 43 45:3. Hii ndoto kuna hela Mungu atakupa. Hapa andiko alimaanishi kwamba kuna hela imefichwa nyuma ya kabati. Kuna hela lakini huwezi kuijua bila kuwa Kwenye maombi na kuwa rohoni. Sema amina. Kuna mtu ameshikilia fedha ambayo Mungu alishaiagiza ije kwako, lakini hawezi kuileta. Hiyo pesa ni mahali pasiri. Iko mahali pasiri, inahitaji nguvu. Sema amina. Sema amina. Hazina iliyofichwa, hazina za gizani. Kuna watu wana hela hawana pa kuzifanyia, hawana kitu cha kufanya. Kuna watu ndugu zangu wana hela, wanachezea hela. Na unaweza kukuta wengine ni ndugu zako wana hela. Unaweza kukuta ni jamaa zako wana hela. Walitakiwa wakubariki uwe na mtaji mkubwa, lakini hawataki. Hizo ndo hazina za gizani. Bwana asifiwe sana. Nilisikia ushuhuda wa mchungaji mmoja Kimara. Alikuwa na kawaida anaomba saa 9:30 anarudi kwake kulala. Akiwa na kijana wanaenda, akaona mganga wa kienyeji na muhindi mmoja. Yule mganga alikuwa anamwagua muhindi. Sasa yule mganga alimwambia muhindi, ili upate mali, kuna mali alikuwa anazitaka sijui mradi gani kutoka huko India. Akamwambia mradi una thamani ya shilingi ngapi? Akamwambia milioni, akamwambia bilioni 10. Amen. Akamwambia sasa unatakiwa utoe 1%. 1% tuifanyie kafara, uitupe njia panda. Atakayeiokota huyo ndo kafara yetu. Mchungaji anaomba, kanisa linavuja mabati. Saa 9:30 anatoka anakuta watu wametelekeza mfuko pale. Kumbe kuna milioni 100. Ila kumbe lengo la mganga akishamfikisha huku ageuka afanyeje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizo hela hazina dhambi kabisa, hizo ni hazina za gizani. Kwa hiyo yule mchungaji ametoka maombi, amefura mtakatifu rikabakashatarababu, anarudi nyumbani kulala kwa mke wake. Ghafla anaona watu wanatupa kitu na kuku amechinjwa. Akasema kuku namwacha, lakini ngoja niangalie kuna. Anasikia roho inamwambia angalia kuna nini. Kufungua hivi akakuta mzigo umeshona. Ujue milioni 100 ni nyingi ndugu zangu. Ni mzigo kweli kweli, ziko hivi. Akasema asante Yesu. Wala hakuomba maneno mengi, akachukua mfuko akauweka hapa, akarudi kanisani. Akaanza kutakasa madhabahuni. Hata mimi ningezipata hizo, siwezi kuziacha. Akaanza kuziombea pale kwa jina la Yesu, kwa jina. Bwana asifiwe sana. Mchungaji alikuwa kwenye jengo la kupanga, kanunua kiwanja, kajenga kanisa, maisha yamebadilika. Yupo, mimi namfahamu vizuri. Na nikwambia umfuatilie, unaweza ukamuona hata mtandaoni. Lakini Mungu alimpa hazina zilizo gizani. Ndio kama hizo. Sema amina. Bwana asifiwe. Ujue Mungu ni wa ajabu. Mungu anaweza akasababisha tukio ambalo wewe hujawahi ona. Nyinyi ambao mnaamka saa 11 kuja kwenye maombi, Mungu awabariki sana. Amen. Unaweza ukakutana na muujiza wako kabisa. Hivyo unadhani Mungu anashindwa kumsababisha mtu mmoja amebeba hela? Alafu huyo mtu hajawahi kumtolea Mungu. Alafu ameamka mapema, amezibeba zikadondoka. Alikuwa anaenda nazo Kariakoo mjini. Halo? Alafu wewe ghafla unapita unaziokota, wala hujamuona aliyedondosha. Unaziona, hizi si pesa hizi, unaziangalia milioni 10. Utazichukua utaziacha? Ila dhambi ni pale umemuona amedondosha, anarudi kuangalia, unasema haki ya Mungu. Yesu ananijua kabisa. Sijaona. Bwana asifiwe sana. Jamani, yani nimepita hapa sasa hivi na pikipiki hujaona mama? Yani nakwambia mwanangu sijaona. Wakati huo umeshazificha sehemu. Huo ni wizi. Amen. Ila umezikuta pap, yani ukute milioni 100 zimetupwa hapo. Halafu wewe tu unazipeleka ofisi ya mtaa. Ukija nitakupiga makofi wewe. Au unazipeleka kituo cha polisi unasema wacha mimi ni mwaminifu nimeokoka. Bwana asifiwe. We mzigo kama huo ukiupata wewe na kushauri kimbilia kanisani kwanza. Njoo kanisani, utanikuta tu. Tupange tunafanyaje. Ukiona unaziogopa niachie nenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana akupe hazina zilizo gizani kwa jina la Yesu.
Akupe mali ambazo zimefichwa mahali pasiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Zipo ambazo zimefichwa, mimi natamani tuzipate, ni haki yetu. Ngoja nikupe ushuhuda wa mwisho wa kweli. Ujue Mungu ana njia zake ndugu zangu. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Rweyabura wa AGT. Alitoa ushuhuda mmoja na ukumbuka, alikuwa anahubiri Mbeya mwaka 2014. Akasema siku moja alikwishawahi kuwa anahubiri Tanga. Kamaliza kuhubiri hawajampa chochote. Halafu ameaga kwamba anaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Katembea. Alipofika sehemu akachoka, akasema ngoja nilale. Bwana asifiwe sana. Akapumzika, ameangalia juu kwenye miti, kapumzika chini kivulini. Halafu ghafla akaona kunguru anakuja, ameshika bahasha hivi, ameidonoa bahasha. Amen. Akaidondosha chini pale, alafu kunguru akaondoka. Anaifanya hivi hela hiyo ilikuwa ni miaka 90 na anakuta kuna laki hizi. Laki? Sasa laki 5 ya mwaka 90 na kitu ni ya mchezo. Ni ya mchezo? Mterevu ambao umezaliwa zamani, hiyo si pesa nyingi. Mzee Saidi vipi? Anasema maisha yake ya utumishi akabadilika. Ila sasa huyo kunguru sio wa kimiujiza, huyo Mungu alimtuma. Huenda ni kuna jamaa mmoja alikuwa ameshaandaa laki 5 haipeleke benki, ila huyo jamaa atoagi zaka, aendagi kanisani, atoi michango. Anakuja kunguru ghafla, ting, anakuja amebeba. Miujiza ipo. Biblia, unaposoma Biblia, Biblia ni halisi. Sema amina. Kakobe anashuhudia, anasema hivi, nimalize na hili. Tuombe dakika 5 ambazo zimebaki. Kakobe anashuhudia, anasema hivi. Siku moja alifunga siku 3 kama sikosei 3 au 4 kumuuliza Mungu juu ya huduma yake. Maisha ni magumu. Mwaka 89. Anasema binti yake sasa hivi yule ni mama mkubwa tu. Yule binti unaambiwa alikuwa amekonda kama mtu ambaye anaumwa ukimwi. Maisha ni magumu. Amejenga nyumba haijaisha, pako wazi. Mbu anaingia. Watu wa Mungu, hakuna watu wanaoishi maisha magumu kama watumishi. Kama umeitwa kweli huwezi ukaomba. Yaani mimi hapa siwezi kupigia simu, halo mwanangu, ujue nyumbani hapaeleweki, sufuria haijatokota huko. Hapana. Nitakuwa nimemwaibisha Mungu wangu. Uwaga tunapiga moyo konde. Sema amen. Hata kukopa hatukopi dukani. Tunapiga moyo konde. Kesho tutapata. Kakobe akasema kesho hivyo hivyo, yuko vibaya. Akaamua kuingia kumuuliza Mungu, kwa nini Mungu na kutumikia maisha yangu? Sasa alikuwepo jamaa mmoja alikuwa anamchukia sana Kakobe, kwa sababu Kakobe injili yake ilikuwa ni utakatifu. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa anasali dhehebu lingine la Kipentekoste, anamwambia Kakobe, wewe Kakobe nakuchukia kwa sababu unataka tuishi kama Yesu na haiwezekani, sisi ni binadamu. Kwa hiyo anamchukia Kakobe. Kakobe anasema siku ile anatoka kwenye maombi, anafungulia uji ambao una sukari mezani, amemaliza, hana nguvu, ametulia. Jamaa akaingia. Huyo jamaa alikuwa amesafiri ameenda kufanya kazi Marekani. Akaingia pale na briefcase. Akamwambia, "Halo, Kakobe, nimekuja. Ujue mimi na wewe ni maadui, sikupendi na wewe unajua kwamba sikupendi." Kakobe anasema, anamwangalia, Yesu wako amenisumbua sana usiku wa leo. Kanisumbua, kanisumbua. Ameniambia nikuletee 200,000 ya mwaka 89. Jamaa akatoa mabando tinti kaziweka pale. Alafu akamwambia nakuchukia Kakobe, akaondoka. Mungu awafanye maadui zako walete utajiri kwa jina la Yesu. Kakobe anasema akazichukua. Ndo mwanzo mnamuona mpaka leo kanisa lake liko sehemu nzuri. Vilikuwa vichaka vile. Mwenge pale ndo akanunua kwa hiyo hela, kamaliza nyumba yake, huduma yake ndo ikaanza. Walao pakaanza, akawa anaona unafuu wa maisha. Mungu ana njia nyingi. Alikuwa anamchukia, lakini Yesu alimtokea kwenye ndoto akamwambia, peleka. Jamaa alikemea usiku kucha, peleka 200,000 wewe. Mtumishi wangu anazihitaji. Na mimi nitaanza kufanya hayo maombi, Mungu akutokee, akusumbue. Zote ulizonazo sijui kwenye vikoba, sijui M-Pesa, uzilete hapa. Nitafanya hayo maombi, nitatuma malaika. Nitatuma malaika. Alafu ubaya ni nini? Mungu mwenyewe huwezi ukagombana naye. Nikikwambia mimi tutagombana, ila akija Mungu mwenyewe hata mimi sijui, ila wewe tu unasumbuka na Mungu. Ukifanya hivi macho, Peleka hela kwa Filipo. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa, shindwa. Unaamka peleka pesa wewe. Hiyo hela ulionayo peleka kanisani. Utaileta tu. Na mimi ndio maombi yangu ya kukamate Mama Irene. Kibubu chako chote unakileta, unasema baba Yesu wako amenisumbua, hizo hapo. Hata ukisema hizo hapo mimi sirudi tena, nitakwambia ubarikiwe sana, nenda tu, lakini umeacha mzigo. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Sema Yesu nisaidie nipate hazina zilizo gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri ni haki yangu mimi, kwa jina la Yesu. Sema Yesu, fungua maisha yangu ya kiuchumi, ya kumiliki, nipate kumiliki kwa jina la Yesu. Yesu, nifungulie milango ili nipate kukutumikia, ili nipate kukutolea kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba kwa ufahamu jinsi ambavyo umesikia. Mwambie Bwana nisaidie, nifungulie milango ya baraka, fungua uchumi wangu ili Yesu nipate kukutolea na kukutumikia. Nitaifanya kazi yako. Hebu sema, sema hilo, sema, sema, sema hilo ombi kwa mara hiyo kwa jina la Yesu. Hilo ombi kwanza, omba hilo kabla ya ombi la pili. Tutakuwa na maombi mawili. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana nifungulie milango ya baraka. Baba ongeza biashara yangu, nipe mtaji Bwana, nipate kufanya biashara ili Yesu nipate kukutumikia. Ukinibariki Bwana sintokusahau. Ukinibariki Bwana nitakutumikia. Katika jina la Yesu aliye hai, mwana Mungu aliye hai, ninakuita mfalme wa amani, ukathibitike kwa jina la Yesu. Ninaita neema yako Baba. Ninaomba Mungu ukawasaidie watoto wako. Naomba Mungu ukawatamie watoto wako. Naomba Bwana ukawafungulie milango ya baraka katika jina la Yesu. Tunatamani Bwana tutoke katika umaskini. Natamani Bwana madhabahu yako iwe na watu ambao wameinuka. Bwana Yesu, ninajua uliwaleta kwa makusudi ili wapate kuinuka, nami nawainua kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaombea Bwana, ninawaombea Jehova, ninawaombea Mfalme, ninawaombea kimbilio, ukainue maisha yao, ukainue vipato vyao, ukainue uchumi zao, ukainue kila kitu wanachokifanya. Walio wanyonge wakawe imara, walio maskini wakawe matajiri, wasiomiliki wakamiliki, wasio navyo wakawe navyo, kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu, ninakuita mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Omba kwa jina la Yesu, mwambie Bwana nifungulie milango, fungua, fungua, fungua Bwana, fungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukimaliza hapo sasa, nenda mbele za Bwana. Ori masakatapa, mwambie huyo adui, mwambie kwa Yesu, kila hazina zilizo gizani na ziita zifunguke sasa. Kila mali iliyo mahali pasiri iliyofichwa ninaifichua ikafichuke kwa ajili yangu. Hazina zilizo gizani njoo, hazina zilizo gizani na kumiliki, hazina zilizo gizani na kuchukua. Kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kila hazina iliyo gizani, hazina yangu Bwana ambayo ilikuwa imekusudiwa, ninaita kwa jina la Yesu. Mali iliyoko mahali pasiri ninaita kwa jina la Yesu. Fedha iliyoko mahali pasiri, yawezekana mahali pasiri ni Marekani, yawezekana mahali pasiri ni nchi za nje, yawezekana mahali pasiri ni kwa washirika, yawezekana mahali pasiri ni kwa mtu mmoja. Bwana, hiyo mali umeiweka, lakini shetani amezuia. Umesema Bwana utanipa ili ujue kwamba Mungu unanipenda. Rikamandurubusandarabakandurubusenderibakandarabakanturubusenderibakandarabo rikababababababababa rikamandurubusakatapa. Ita mali zilizo gizani, ita mali zilizo gizani, ita pesa iliyo gizani, ita hazina iliyo gizani, ita fedha iliyo gizani kwa jina la Yesu. Bwana akupe, Bwana akupe. Walio na hela yako Mungu aliwakusudia kuletea, na waamuru kwa jina la Yesu, walete, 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 wazilete, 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 wazilete kwa jina la Yesu, wazilete kwa damu ya Yesu, wazilete kwa jina la Yesu. Mali zilizo gizani ziletwe kwa jina la Yesu. Mali za mahali pasiri zije, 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 zije sasa, zije sasa, zije, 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 zije kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zinakuja, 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 zinakuja hizo, zinakuja kwa jina la Yesu. Mali ambazo zimefichwa Bwana anazifichua kwa ajili yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo mali ambazo ziko gizani Bwana anazileta, hazina zote zinafunguka Bwana, zitoke kwenye ulimwengu wa roho zije kwenye uhalisia kwa jina la Yesu. Kila mali ambayo Bwana umekusudia ninaita, naita, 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 riba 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 sakatapa, naita, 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 naita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mali iliyo gizani naita, mali iliyo gizani naita, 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 mali ya pasiri kwa jina la Yesu naziita kwa popote kwa jina la Yesu, popote pale zije, zije.
Zije, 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 riba, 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 ba, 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 riba, ba, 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 riba, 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 kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Bwana akupe hizo mali, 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 akupe, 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 akupe kwa jina Yesu. Zinakuja, zinakuja kwa imani, zipokee, pokea, pokea hiyo, pokea kwa jina Yesu, pokea kwenye biashara zao, pokea, pokea, pokea mtaji, pokea mali, pokea fedha kwa jina Yesu, pokea dhahabu, pokea kichwa jificha kwa jina Yesu, pokea, pokea kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, pokea, pokea zilizuiliwa, lakini Bwana leo anaziachia kwa jina Yesu. Rikama, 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 rapakatakapashakatapa, katika jina la Yesu aliye tumeomba. Nasema kwa jina la Yesu aliye tumeomba.
Pokea mali zilizo gizani kwa jina la Yesu, ambazo ziko mahali pa siri zinafunuliwa na utaziona kwa jina la Yesu.
Bwana atakufungua macho yako, utaona kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Baba, funika watoto wako kwa damu yako takatifu. Ninawaombea baraka na neema. Ninaomba ile hazina iliyo gizani ifichuliwe na mali zilizo sirini zifichuliwe kwa jina la Yesu. Ninawaombea baraka, ninaomba ukawatunze, ukawahifadhi. Yesu Kristo, nafunga roho za mashambulizi. Wanapotoka mahali hapa wawe ni watu wa shuhuda, wakauone wema wako katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Piga Yesu makofi mengi mengi. Chukua sadaka yako, unaweza ukatoa. Kimaliza basi, Mungu akubariki. Tukutane kesho mapema saa 10:30. Usiache kufunga, moto unaendelea kuwaka na Mungu.